Unaweza kuteswa kwa sababu ya kukaribia Mungu, lakini ule utukufu hauwezi kulinganishwa na vitu vile utapata genuine baada ya hiyo kuwa na Mungu. Kile kitu kimefanya kanisa liondokewe na tunda la Roho ni kitu kinaitwa gossip. Gossip ni kuongea maneno ya wenyewe mabaya na hamuyafikii mwenyewe. Tunda la Roho linakaa juu ya mtu kwa sababu hashirikiani na matendo yasiyofaa ya giza.
Forever, faith to believe.
Kitabu cha Kolosai ndio tutatoa mahubiri ya leo. Kolosai sura ya pili. Colossians chapter 2. Na leo ninataka kuwaonyesha vile mwili wako unaweza kubadilika katika Kristo uwe tofauti na mwili wa wale walikuwa wameamini katika Agano la Kale. Kuna faith ya Old Testament na kuna faith ya nini? Ya New Testament. Ukiwa umeokoka na unaoperate na faith ya Old Testament, mara nyingi utapenda kutimisha sheria zile zimeandikwa na utaoperate chini ya nguvu ya sheria ya Agano la Kale. Lakini ukiwa na unaelewa nguvu zenye zilitoka ndani ya mwili wa Kristo katika Agano Jipya, unaweza kushinda dunia hii. Na saini moja ya kwamba unaoperate katika Old Testament ni kuwezwa na nguvu za giza. Kama unafanya kazi kupitia kwa imani inayoletwa kwenye Agano la Kale, shetani atakuwa mbaya sana kwako. Na ndio unasikia unaonanga wanachukua msalaba wanaonyesha shetani. Ati unafanya hivi msalaba, shetani anaanza kutetemeka. Hizo ni agano za kale, sio Agano Jipya. Agano Jipya msalaba inakuwaga ndani yetu, haikuangi nje. Agano Jipya tuko original. Agano la Kale unafaa nguo fulani ndio uombe, inaitwa prayer cloth. Zilikuwa katika Agano la Kale. Agano la Kale kuna mafuta mtu alikuwa anajipaka, unapata kibali kwa Mungu. But it is different in the New Testament. Sasa nataka tuangalie process ile mtu anapitishwa ndio awe na nguvu za Agano Jipya. Na mtu akikosa kupitia kwenye eneo hizo, tunasema is a disobedient Christian. Ni Mkristo lakini anaishi katika disobedience. Atakuwa weak. Bwana asifiwe. Akitokewa na pepo anaanza negotiation, maana hawezi kuitoa. Angalia mstari wa 6, tuanze verse 6. Basi kama vile mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni hivyo hivyo katika yeye. Hatua ya kwanza ya kutembea na nguvu katika Agano Jipya ni kumpokea Kristo. Watu wale mumeingia kwa Kristo na hakuna process mlipitia ya kumpokea, munaweza tena kujitoa peke yenu. Mtu anatakikana apokelewe na wengine na wamwekee mikono aingie katika ufalme, lakini sio kujiingiza wewe mwenyewe. Uliza jirani, uliingiaje katika wokovu? Hii watu wanatuambia ati walilala usiku wakasikia waokoke wakaenda na wakasema wameokoka. Wachana nao. Kingdom, mtu anaingizwa na wale wengine wako ndani, wanamvuta wanamleta. Hakuna samaki inaweza kuclaim ilijitega. Maana zote tulikuwa samaki, ni kweli ama si kweli? Maana ufalme wa mbinguni ni kama mtu anaenda kwa bahari anatupa nyafu inashika samaki. Unawezaje kuclaim ulijishika? Mimi hakuna mtu alinihubiria, wadugu na wadada. Nilikuwa tu kwa kitanda, nikajitega, nikajishika na nikajileta hapa kando ya mto. Na sasa nimeokoka. Hiyo ni kudanganyika. Hata mtu akisikia kabisa nataka Kristo, lazima atafute Anania kama vile Paulo alitafuta Ananias. Na Yesu mwenyewe wakati wa kupokea Roho Mtakatifu alihakikisha ameenda kwa binadamu kama yeye, anaitwa John, ambatize, ajaswe Roho, awe na ushuhuda hapa duniani. So kama uliokoka hivi hivi, I ask you now, get saved biblically. Amen. Hata dhambi zingine umefanya kubwa, kama umefanya dhambi kubwa ukatubu peke yako, utastuka sana ukifika mbele ya Mungu usikie haukutubu. Dhambi zingine lazima uombewe na watu wengine, maana ni kubwa.
Biblia inasema confess your faults one to one another and pray for one another that you may be healed. Na James alikuwa anaongea juu ya viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, kazi ile wanafanya. Lakini sasa tumedunisha mambo ya Mungu mpaka mtu anafanya dhambi kubwa, anasema Baba Mungu nisamehe katika jina la Yesu. Naamini umenisamehe, haleluya, anaendelea. Halafu akifika mbele ya Mungu ndio watatukana Kristo. Biblia inasema watatukana Yesu. Wamwambie si nilitubu? Hatukusikia. Wanamuita majina kama ubwa nini hivyo. Kutakuwa kubaya. Mambo ya Mungu haichezwi naye. Kama Paulo mwenyewe na ndiye ameandika Bible, ametumwa kwa Anania aokoke. Wewe ndiye mkubwa kuliko Paulo na hata haujaandika barua. Washa Bible, barua umeandikia mtu kweli juu ya imani? Yeye akaenda kwa Anania akaokolewa. Watu wale wa kwanza 5,000 wa kanisa waliokoka kwa mikono ya Simon Peter. Wewe uliokoka kwa mikono ya nani? Ulikujaje? Mstari wa 7. Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mumefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukurani. Baada ya mtu kuokoka, Biblia inasema anawekwa misisi, roots. Misisi inawekangwa na mtu ambaye ako na kipawa cha teaching. Ukienda ukae chini ya mwalimu wa neno, utakuwa na mizizi. Kwa hivyo mashida ikikuja hauanguki. Hata ukisukumwa pande gani hauanguki, maana uko na shina, uko na roots. Alafu then unaenda kwa mhubiri wa pili ambaye anakujenga. Wenye kujengwa katika yeye. Wahubiri mostly ndio wanajenga watu. Wanahubiri mpaka unasimama, unarukaruka kwa hiyo neno mpaka unapiga duru. Hiyo ni kujengwa, unajengwa. Maana Wakristo wakijengwa lazima watoe kelele, maana hauwezi kujenga kama umenyamaza. Ukienda saa hii kwa mjengo, hata masikio hautasikia vile unaongelesha jirani, kwa sababu ya kakoto, maturufari, kwa sababu ya mawe, manyundo, nini. Hizo kelele zote zinasemanga hapa kuna mje. Kwa hivyo wakati kanisa limenyamaza kama saa hii, ni mizizi tunawekwa. Mhubiri wa kutujenga akikuja hapa, lazima tupige duru. Na mimi nikihubiri, nikijenga watu wanapiganga duru. Na wengine wanakuja kunisalimia na nikihubiri na hubiri. Mtumishi wa Bwana kwanza nisalimie. Na ninawasalimia tu maana tuko kwenye ujenzi hakuna adabu. So wale wahubiri wako hapa ujue kama wewe ni kujenga ama ni kuweka roots. Kuweka roots unanyamaza maana hautaki enemy ajue unaweka mizizi. Lakini inapofika kujenga ni kelele na duru na kurukaruka na mguu mmoja. Yes. Ya tatu, mumefanywa imara katika imani. Wahubiri wa imani wanafanya watu wa Mungu wawe imara katika imani. Na ukitaka kujua Wakristo wamekosa mhubiri wa imani ni kusikia wako na chakachaka. Mimi sina pesa ya kulipa nyumba, najua tu Mungu atanipatia, lakini ni kama amekataa. Hawa Wakristo wanataka mhubiri wa imani akuja wahubirie, ndio wakiamini inatokea. Na ni vizuri Mkristo ajue ni kitu gani hana. Ukiona majaribu ikikuja unaanguka haraka, ni mizizi hauna. Enda kwa teaching ministry. Ukiona ya kwamba haujengeki, mimi sibadiliki, vile nilikuwa last year ndio niko. Enda mahali kuna mhubiri ujengwe. Namba 3, ukiona ya kwamba imani yako ni hafifu, unaaminia kitu na hakikuji, na saa hiyo ati umetetemeka, ile imani niko naye, hiyo pesa itakuja leo. Alafu leo kunafika jioni haikukuja. Wewe imani yako ni hafifu, weak faith. Unahitaji kwenda kwa mhubiri wa imani. Tunajua international tulikuwa na mhubiri alikuwa anaitwa Kenneth Hagin. Mhubiri wa imani. Alifundisha imani mpaka niliposikiliza yeye akihubiri nikasema nimejua nimeteseka miaka nyingi kanisani kwa sababu imani yangu ilikuwa hafifu, haina nguvu, weak faith. Bwana asifiwe. Alafu ya mwisho Biblia inasema tuwe watu wa kushukuru. Kama wewe si mtu wa kushukuru, wewe ni mtu wa kelele. Unafanyia watu wengi kelele. Hii kanisa letu hata wengine wanafanyia Mungu kelele. Kuna mtu nilikuta nilimuona kwa kanisa haombi. Nikamwambia tafadhali, nimekuangalia tukiabudu, tukiomba, hauombi. Akaniambia pastor, mimi sina ubaya na wewe, hujanikwasa, nimekwaswa na Kristo mwenyewe. Ndiye amenikwasa. Sasa nimsaidieje?
Nilidhani ni sisi tumemkosa kanisani. Aliniambia Hata akaniambia wewe kazi yako umefanya vizuri. Umeniombea, umeniwekelea mafuta, juzi ulinibatiza, umefanya kila kitu. Yule tumekosana. Akanionyesha mbinguni. Mstari wa 8, angalia mtu asiwafanye mateka. Then tunapewa warning ya kwamba umeweza kuokoka alafu ushikwe mateka. Unaweza kuokoka alafu uwe mateka. Hapa ndio huwa pananistua. Imagine mtu ambaye hajaokoka na ako free, alafu anaokoka anashikwa mateka na watu wajaja kanisani. Watu very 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 tricky. Watu ambao ni wako na nini? Wako na ujaja usio wa kawaida. Wanashika Wakristo mateka. Namna gani? Biblia inasema mstari wa 8. Angalia mtu na unajua Kiingereza kinasema be aware lest any man spoil you. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba mkikosa kuwa waangalifu, watu watawateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya binadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kwa hivyo mtu ameokoka, amewekwa misisi, amehubiriwa, amesimama imara. Mahubiri ni aina mbili. Kuna mahubiri ya Kristo na nguvu zake, na kuna mahubiri ya sheria na nguvu zake. Na hiyo ya sheria ni better, ni easy to understand kuliko mahubiri ya Kristo. Amen. Kwanza saa hii nikisema njia 5 za kufanya uombe upate pesa, utaona watu hata wale hawana notebook wameomba karatasi, nipe karatasi hapo. Maana njia ya sheria ni rahisi kuliko njia ya Kristo. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo ni vizuri kubabanua kama ile mafundisho unasikiliza ni ya tradition. Ukiona unasikiliza mahubiri na hauachi dhambi, kuna question. Mahubiri ya kweli ukihubiriwa, mtu huwa anapata nguvu kwa mwili ya kuacha dhambi. Lakini ukihubiriwa mahubiri sio ya kweli, unakuwa mwelefu lakini mwenye dhambi mwelefu. Wewe unafanya dhambi lakini kwa mambo ya Mungu ni sharp, ni razor blade. Lakini dhambi unazifanya na unashindwa kufanya, hata ukiulizwa unasema yenyewe. Hata ukisikia tunasikia mahubiri, kumbuka tuko na mwili. Hao watu wamefundishwa mafundisho mengine ambayo sio ya kweli, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu. Maana katika yeye anakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Hiyo ni verse 9. Inatuambia kwamba ukijua Kristo na ujue uwezo wake juu ya mwili wako, Biblia inasema ya kwamba utakuwa na kitu chochote unataka. Kuna utimilifu katika Kristo. Kwa hivyo ukiona uko kwa Kristo na haupati mambo yote, lazima uquestion faith yako. Lazima uipime imani yako. Hii imani ambaye haileti ni gani hiyo? Hii imani ambaye imekunyima mpaka chakula ni gani? Nilikuwa zamani nauliza Mungu, tumekuamini hapa mpaka pastor amelala njaa jana na family, na mimi nimelala njaa. Na nikaulizia nikasikia wamama na wazee wamelala njaa, na dada mmoja amechemsha nyasi wakakula na watoto. Nikaenda nikauliza pastor, imani hii yetu ni nzuri, imeshindwa kuleta chakula kwa mtu iko na watoto, imeshindwa kuleta chakula kwako na wewe ndiye mwenyewe mtumishi. Wale walikuwa na pesa wamekwisha. Hii kitu tu question. Akaniambia mimi siulizangi mtu swali, siulizangi Mungu swali. Lakini mimi nilimuuliza na nikaketi chini nikaanza kusoma vitabu vya Kenneth Hagin, zile za ng'ambo za faith. Na nikaona faith yetu ndio inaleta hii shida. Na nilipobadilisha faith, mimi nikaanza kuwa supplier wa pesa kwa kanisa letu. Mpaka pastor akaniuliza, unapataje hizi pesa? Nikamwambia ninaamka asubuhi tu nakutana na watu wanaleta pesa hata hawajaokoka. Kamwambia hata zile nimekuletea juzi ni mtu hajaokoka. Aliniambia nimkumbukange na angependa kupeana pesa. Mimi nikapokea nikakupa na ukanunua vitu kwako. Na hiyo vitu haikusema haijaokoka. So we change. Mimi niliona, niliquestion faith yangu. Niliona niko na philosophy nyingi katika imani. Yaani mambo yale mengi ninaita imani ni tabia tu. Tabia nzuri tulikuwa tunaita imani. Unajua kuna watu wanafikiria tabia nzuri ni imani.
Kuna wanawake wako na tabia nzuri na wanavaa nguo moja, hawana ingine. Tabia nzuri haileti nguo, imani ndio inaleta nguo ingine. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanajua kuongea, wanafikiria hiyo ni imani, lakini hiyo ni kujua kuongea, hakuna imani hapo. Kuna watu wanapenda watu sana, hata saa hii mahali mmekaa anakuweka comfortable sana, anakuongelesha vizuri. Hey, anakuambia na leo tunasaidika na mahubiri. Ni mtu anajua kupenda watu, lakini hana viatu. Kwa hivyo upendo haileti viatu, ni imani. Amen. I hope hakuna kitu uko nacho unakiita faith na si faith. Haya, kukosa kufanya usherati ni imani? Hiyo ni kukua mtakatifu, na kuwa mtakatifu si kuamini, ni kuwa mtakatifu. So ni vizuri kupima, usifanye jute zingine ufikirie uko na imani na hau. Ya, na hauna. Unaweza kuteswa kwa sababu ya kukaribia Mungu, lakini ule utukufu hauwezi kulinganishwa na vitu vile utapata genuine baada ya hiyo kuwa na Mungu. Kile kitu kimefanya kanisa liondokewe na tunda la Roho ni kitu kinaitwa gossip. Gossip ni kuongea maneno ya wenyewe mabaya na hamuyafikii mwenyewe. Tunda la Roho linakaa juu ya mtu kwa sababu hashirikiani na matendo yasiyofaa ya giza.